Serikali ya kaunti ya Mombasa imebatilisha uamuzi wake wa kuwafuta kazi madaktari 86 ili kutoa nafasi ya mazungumzo ya kutatua mgogoro ulioko kwa sasa. Hii ni baada ya vuta nikuvute iliyoshuhudia baada ya mmoja wa madaktari waliopigwa kalamu hapo jana kutaka kufurushwa katika makazi yake yanayomilikiwa na serikali ya kaunti. Haya ni huku matabibu wakitangaza kurejelewa kwa mgomo kuanzia saa 6 usiku. Francis Mtalaki anaarifu sasa kutoka Mombasa.
Mazungumzo ya kutafuta mwafaka kati ya madaktari kaunti ya Mombasa na viongozi wa kaunti yanaendelea. Serikali ya kaunti imelazimika kubatilisha uamuzi wake wa hapo jana wa kuwapiga kalamu madaktari 86 kwa kigezo cha kususia kazi. Hii ni baada ya panda shuka za siku zilizohusisha mmoja wa viongozi wa madaktari waliopigwa kalamu hapo jana nje ya makazi ya Daktari Hassan Kuche. Gari hili limekuwa hapa kwa muda mrefu likitaka kumfurusha kwa kile wanachodai kuwa amekuwa akiishi hapa kinyume cha sheria, ila Mkuche amedinda na kukariri kuwa amekuwa hapa kwa muda mrefu na isitoshe amekuwa akilipa kodi kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, wamiliki wa nyumba hizi.
Mimi naona kama maisha yangu yako hatarini, maanake hivi leo ulikuwa tuko na madaktari na tuko na watu wa kaunti twazungumzia mambo ya kurudisha madaktari kazini. Mara napigiwa na mke wangu, nipigia simu, watu wataka kuvunja nyumba, wanasema tuko katika hii nyumba, sijui hatufai kwa hii nyumba kwa sababu sijui hizi na zile. Sasa imebidi niwache mazungumzo ya madaktari nije nyumbani, ndo nimekuja hapa.
Mkutano wa leo kati ya viongozi wa kaunti ya Mombasa na viongozi wa madaktari haujazaa matunda, huku wakiendelea kutaabika sawa na wauguzi ambao matumaini ya kusitisha mgomo yamedidimia tena baada ya katibu mkuu wa chama cha wauguzi Seth Panyako kusema kuwa wamekwisha afikiana kuhusu matakwa ya kurudi kazini, ila vuta ni kuvuta imesalia baina ya serikali kuu na serikali za kaunti.
Wanajaribu kunitishatisha mimi ninavyoona mimi. Naona kambi natishwa tishwa ili nisizungumze, lakini hapa wampiga mwamba. Nitazungumza ukweli na ukweli wote. Sasa wao wakatisha hata vipi, mimi nitazidi kuzungumza.
Baadhi ya maafikiano ni marupurupu yasiyopungua shilingi 15,000 kwa kila muuguzi, kutekelezwa kwa mkataba wa maelewano kabla ya Februari 26, wauguzi wote walioambukizwa virusi vya COVID-19 na kutumia fedha zao kupata matibabu kurejeshiwa fedha hizo, pamoja na bima inayoshughulikia masuala ya wauguzi wanapokuwa kazini. Huku haya yakijiri, matabibu wametangaza kurejea kwenye mgomo kuanzia saa 6 usiku hadi pale baraza la magavana litakapotia saini mkataba wa kurudi kazini.
Sisi tumeamua tutakuwa na mgomo wetu kuanzia leo usiku, na pia tutaanza maandamano yale ambayo ni maandamano kwa ajili ya kupinga maamuzi ya Council of Governors.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.